Refresh.
It's Fresh Friday kwenye Refresh ya Wasafi TV and stepping on today tupo na Uchebe. Sasa shemeji yetu Uchebe bwana, inasemekana una wivu sana. Yaani inafika kipindi hadi baadhi ya wasanii wa kiume wamepunguza kasi ya kufanya kazi na Shilole kwa sababu ya kuogopa kipigo. Is it true?
Vingine kwamba I don't care, inabidi uviache. Ukivifuatisha sana mawili, unaweza ukaikosa ndoa yako au ukaipata ndoa yako. Kwa inabidi ucheze katika pati yako. Mimi ni fundi, kama kitu kimekuja, yani kimekuja over hivyo, na kupigana na mtu nategemea kanikwaza kitu gani. Na sasa hivi mambo yalikuwa mambo hivyo tu, lazima ni control hasira zangu pia. Nimeliangalia hilo kwa sababu za kugombana na mtu kamuumiza, akadondoka, akafa, ukapotea kwa vitu ambavyo havina hata maana.
Lakini tangu muoe Shilole, mashabiki wanalalamika kwamba kama amerelax, kwanza ananenepa sana, sijui mambo ndo mazuri, hadi anakosa ule muonekano wa kisuperstar akiwa on stage, anashindwa kujiachia kama tulivyomzoea. Wewe huwa ukiziona comment kama hizi kuhusiana na mke wako, inakukata kiasi gani?
Bana, mimi mwanamke ana vitu vingi. So kama mwanamke ana vitu vingi, huwezi ukavicontrol vyote ukasema fanya nini. Huyu ana maziwa. Mwana maziwa moja kithibitisho katika afya ya mwanamke. Anakula vitu vingi, ana injini kubwa, na maana kama injini yake ni V8. Sasa uniambie anataka wewe vipi? V8 inakula mafuta pamoja na ST. Kwa hiyo mwanamke huwezi kujifanisha na wewe, watu ambao wenye mwili wameridhika na maisha yao wananenepa. Hata wewe unaporidhika ni ulikopo hivyo, unatangaza leo, mwisho wa siku unabadilika.
Kwa hiyo kumbe ujali, tuache waseme tu eh?
Yani mimi sijali, mimi sijali. Kikubwa mambo yangu yanaenda, namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa vitu vingine yani havipasi, unaachana navyo. Sasa ukisikiza mashabiki sasa inakuwaje? Basi nitafutie mke mimi nioe, tofauti na Shilole.
Lakini siku ile ya harusi yenu, of course wasanii wengi sana walihudhuria, watu maarufu mbalimbali na wasanii kibao pia walitoa ahadi. Tulimsikia Shishi akilalamika kuwa baadhi ya wasanii hawajatimiza hizo ahadi. Vipi sasa hivi, washatoa toa au washazimaliza au ndo vile tena?
Nasibu anafanya, na tulikuwa naye juzi anafanya kitu kizuri tu. Nani Jux anafanya, yani vitu vingine ni proper. Sasa kwa mitandao, kwa tulikodi kwa Jux na kulipia ada kwa mtoto, tulimpiga picha sasa.
Kwa hiyo wametoa hizo ahadi na maana Shilole alilalamika akisema hawajatoa wengine.
Sasa vitu vingine mimi sivijui hivyo, lakini vitu vingine vinaenda sawa.
Na ile wanavyosema kwamba Shilole na Diamond hawako sawa. Hapo umeniambia kuna project sijui anafanya. Kuna watu walizusha kwamba wako sawa sasa hivi. Ni kweli?
Vitu vingine mbona, vitu vingine maneno tu, umeelewa? Yani inakuwa hivyo kwa sababu huwezi kufuatisha vitu kama hivyo, umeelewa ndugu yangu?
Kwa wako sawa. Maana hata zile comment zako kwa Diamond naona kama zimepungua siku hizi watu wanasema.
Acha maneno yako bana.
Refresh.